Karibu mpendwa msikilizaji katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa ni Julai 29, 2022. Naitwa Jessica Chalamila. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni. Tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi katika wakati huu na masaa haya. Wakati huu wana na binti zako tunapoenda kujifunza neno lako, ukawe pamoja nasi katika jina lake Yesu Kristo, mara kushukuru, amina.
Katika pwani yenye raha, tutaimba wimbo wa Musa na Kondoo milele hata milele.
Somo la leo linasema tumia muda kwa maombi na kusoma neno. Fungu kiongozi linatoka katika kitabu cha Marko 4 mstari wa 18 na ule wa 19. Nalo linasema, na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu warisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Kristo alibainisha mambo ambayo ni hatari kwa nafsi, kama ilivyoandikwa na Marko. Anataja shughuli za dunia hii, udanganyifu wa mali na tamaa za vitu vingine. Luka anabainisha masumbuko hayo, utajiri na anasa za maisha haya. Haya ndiyo hulisonga neno, ile mbegu ya kiroho inayokuwa. Nafsi inaacha kuchota lishe kutoka kwa Kristo na hali ya kiroho inakufa moyoni. Shughuli za dunia hii, hakuna tabaka lililo huru kutokana na jaribu la shughuli za kidunia. Kwa maskini, kazi ya taabu, unyimwaji na woga wa uhitaji huleta mashaka na mizigo. Kwa matajiri huja hofu ya kupata hasara na wingi wa mahangaiko. Wafuasi wengi wa Kristo husahau somo ambalo ametuamuru tujifunze kutoka kwa maua ya kondeni. Hawatumaini utunzaji wake wa kila mara. Kristo hawezi kubeba mzigo wao kwa sababu hawamtwiki yeye. Wengi ambao wangeweza kuzaa matunda katika utumishi wa Mungu hudanganyika katika kujipatia mali. Nguvu zao zote humezwa katika shughuli za kibiashara na wanajihisi kuwajibika kiasi cha kupuuza mambo ya kiroho. Kwa kufanya hivyo, wanajitenga na Mungu. Tunapaswa kufanya kazi ili tuwagawie wenye mahitaji. Wakristo lazima wafanye kazi, lazima wajihusishe na biashara, na wanaweza kufanya hivyo bila kutenda dhambi. Lakini wengi wanajishughulisha sana na biashara kiasi kwamba hawana muda wa maombi, hawana muda wa kujifunza Biblia, hawana muda wa kumtafuta na kumtumikia Mungu. Wakati fulani matamanio ya nafsi ni kutafuta utakatifu na mbingu, lakini hakuna muda wa kugeuka kando kutoka kwa kelele za ulimwengu ili kusikiliza matamshi makuu na yenye mamlaka ya Roho wa Mungu. Mambo ya umilele yanafanywa kuwa chini na mambo ya ulimwengu kuwa makuu. Haiwezekani kwa mbegu ya neno kuzaa matunda, kwani uhai wa nafsi unatolewa ili kurutubisha miiba ya kidunia. Na wengi ambao wanafanya kazi kwa kusudi tofauti sana huanguka kwenye kosa kama hilo. Wanafanya kazi kwa manufaa ya wengine, majukumu yao yanasonga, majukumu yao ni mengi, na wanaruhusu wafanyakazi wao kuzuia ibada. Wanatembea mbali na Kristo, maisha yao hayajaingiliwa na neema yake, na tabia za ubinafsi zinafichuliwa. Christ's Object Lessons, ukurasa wa 51 na ule wa 52. Mungu akubariki.